Naam, ni wakati basi wa Vijimambo, tuangazie tabia moja chwara kwa kiduchu tu, na kama una hii tabia ni mbaya zaidi. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la ni kule Machakos, Lita kule Machakos, cha kustajabisha sana. Naam, yani kitu kidogo hivi kimefanya watu sasa hivi wako katika age na huenda wakatalakiana, kitu kidogo. Lakini napoangalia sasa hivi wanapoongea, of course kila mmoja ndio mahali, kila mmoja anajipanga kwake. Kisa na maana, huyu ni mwanaume ambaye hufanya fanya mjengo. Kwa hivyo alipofika nyumbani wakati mmoja, mke wake akamwambia, au unanuka kama nini? Yaani kila ambacho mama hakumbuki, huyu jamaa ameenda kufanya kazi za sulubu ili wapate chakula. Anapokuja ananuka jasho, amekata jasho kweli kweli, alafu anatupa. Mama akakasirika, anamwambia unanuka vibaya. Enda uka. Na ni jamaa ambaye of course shida ni kwamba the previous day hakuoga. So kwa sababu hakuoga kulikuwa na baridi sana. Mzee aliogopa maji. Sasa akaenda kazini na akasweat properly. Baada ya kusweat akakuja mke akamwambia, waliongeleshana mpaka akajibizana. To an extent walikosana kiasi. Sasa hivi kila mtu anakaa wako kwa nyumba moja, lakini kanyumba kila mmoja anakaa bedroom yake, unalala na watoto mwingine. Yaani wametofautiana hivyo. Na mwishowe hivyo ndio vitu anza, mwishowe unasikia ni talaka. Kitu kidogo. Swali najiuliza, mama, wewe ni housewife. Yaani huwezi hurumia huyu mzee ambaye ametoka kwenda kutafutia familia, atakuwa na jasho kwa sababu anataka nyinyi mkule. Hiyo ni tabia gani? Huwezi mhurumia. Lakini pia na wazee wapende maji, ni vizuri kuoga. Lakini mama, really? Pesa ambazo utafika mahali mwambie lete pesa ya nywele, lete pesa ya chakula, lete pesa ya, lakini wakati anatoka na jasho unamkasirikia to an extent kila mtu sasa analala bedroom yake. Really? Hiyo ni tabia chwara. Pesa zake ni tamu, lakini jasho lake ni mbaya. To an extent umfukuze. Sasa ni kwamba upende jasho lake, lakini si kwa kutaka kwake, ni hali, ni kutafutia wewe. Ha. Hey, okay. Maajabu haya, ulimwengu na mambo. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo, eti pesa tamu, jasho mbaya. Anyway.
Hossanamacheo na Victor.
Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click on subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Nashangaa hata mimi. Unapenda pesa yake, lakini anapotoka huko ametokwa na jasho. Unasikia jasho ikiwa kama sumu. Swali najiuliza, asipoenda kula nuke jasho, mtakula nini? Mtakula kitu. Kwa hivyo hiyo ni tabia mbaya, kama wewe ni mmoja wao, hiyo ni tabia chwara sana. Achana nayo na msupport, mtie nguvu, msupport ili achape kazi zaidi, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Lakini basi kwa yule ambaye basi anasikiza pale na tabia kama hii, please achana nayo. Wapenda mali ya mtu lakini mpendi mwenyewe, itakumaliza. Haya, sikutishii, kwambia tu kweli. Bye bye. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Bye bye. Shalom. Bye.